Wanasemaje? Wanasema mtoto ni baba au mama anayekuwa, na hatimaye baba ameshakuwa, mtoto ameshakuwa. Tisha sana bana. Vitalis Ujenzi wanazidi kufanya vitu vikubwa sana, na huu ni mjengo wa Kigamboni kama unavyoona hapo. Decorations za maana kabisa. Tu inayofuata hapo ni inaenda kwenye finishing ya maana, kwamba ukiwapa kazi Vitalis, tunazidi kuchanua au kutanua au kukufikia sehemu yoyote ile ambayo upo. Bana, Vitalis Ujenzi ndo mkombozi wa mambo yote ya ujenzi, na kama unavyoona hapo mambo yanazidi kuwa moto kabisa. Usijaribu kumpa mtu mwingine kazi, wape Vitalis Ujenzi tuweze kukufanyia vitu vikubwa na wewe mwenyewe uweze kufurahia kile ambacho unakipata kutokana na pesa ulionayo. Bana, Vitalis Ujenzi hatujawahi kuangusha. Yani hapo kinachofuata ni decoration za maana, rangi za maana. Mwisho wa siku mjengo unakuwa bas. Kigamboni walisalimu amri na kusema kwamba Vitalis Ujenzi wanafanya vitu vikubwa sana sana sana. Sasa wewe ni nani ambaye hutaki kukubali? Bwana, usiache kutufollow kupitia mitandao ya kijamii as Vitalis Ujenzi pale mjini YouTube, Vitalis Ujenzi, Vitalis_Ujenzi pale Instagram na Twitter, bila kusahau Vitalis Ujenzi pale Facebook. Tunapewa nguvu kubwa sana na TBC Arusha, tukizidi kukurusha au kukurusha roho kwa vitu vizuri kama hivyo hapo. Yani wakati mjengo unaanza, pati zote ambazo season zote nilikuonyesha ilikuwa ni maandalizi makubwa, au wanasema ilikuwa ni condition au yani ni mwanzo wa kitu kizuri kama hichi hapa. Ukiangalia fence hiyo, yani fence ya maana kabisa. Usitoe fedha zako kwa kuzipoteza tu mzee wangu. Toa fedha ili uweze kupata kile ambacho ni bora. Bana, Vitalis Ujenzi tunazidi kufanya vitu vizuri sana sana sana. Mimi naitwa FMC King. Ni reporter wako bora kabisa kutoka Vitalis Ujenzi. Bila kusahau kabisa kwamba tunapatikana Tanzania nzima popote pale, na kazi zetu sisi zinafanyika kwa wakati, kwamba tunapiga plaster, tunafanya finishing za maana, mijengo ya aina zote zile. Bila kusahau kwamba tuna seti misingi kwa ufasaha zaidi. Yani na sisi bana huwa tukifanya vipimo huwa tukosei. Tushafanya kazi nyingi sana kama unavyoona season nyingi ambazo tumekuwa tukuletea kwenye Vitalis Ujenzi TV, na wewe mwenyewe umekuwa ukijionea. Sasa wewe ni nani mzee wangu ambaye hutaki kuwapa watu kazi? Bana, tupe kazi, tukukabidhi kazi. Vitalis Ujenzi for everybody. Kuna kitu yani mijengo mikubwa, kazi kubwa za maana kabisa, lakini bei inakuwa ni sawa na bure kabisa. Yani ukitupa kazi una enjoy kuliko fedha ambayo uliitoa. Yani hautakaa ujute, hautojutia ulichokitoa. Vitalis Ujenzi wanazidi kufanya mambo makubwa sana sana sana. Bana, huu ni mwendelezo. Na nitakuletea part 11 na 12 ambayo ndio zitaonyesha finishing kabisa, ambayo itakuwa imeshapigwa rangi nini kila kitu. Hapa tunavyoona ni imepigwa plaster ndani na nje fresh, bado finishing kabisa ambayo ni itakuja kupigwa gypsum nini kila kitu. Cha msingi ni kubaki hapo hapo, na usikubali fundi, yani unampa hela fundi alafu akufanyie kile ambacho unakitaka. Inabidi ufanyiwe kile ambacho unakitaka. Vitalis Ujenzi for everybody. Don't get a twisted yo. Wanasemaje? Wanasema mtoto ni baba au mama anayekuwa, na hatimaye baba ameshakuwa, mtoto ameshakuwa. Tisha sana bana. Vitalis Ujenzi wanazidi kufanya vitu vikubwa sana, na huu ni mjengo wa Kigamboni kama unavyoona hapo. Decorations za maana kabisa. Tu inayofuata hapo ni inaenda kwenye finishing ya maana, kwamba ukiwapa kazi Vitalis, tunazidi kuchanua au kutanua au kukufikia sehemu yoyote ile ambayo upo. Bana, Vitalis Ujenzi ndo mkombozi wa mambo yote ya ujenzi, na kama unavyoona hapo mambo yanazidi kuwa moto kabisa. Usijaribu kumpa mtu mwingine kazi, wape Vitalis Ujenzi tuweze kukufanyia vitu vikubwa na wewe mwenyewe uweze kufurahia kile ambacho unakipata kutokana na pesa ulionayo. Bana, Vitalis Ujenzi hatujawahi kuangusha. Yani hapo kinachofuata ni decoration za maana, rangi za maana. Mwisho wa siku mjengo unakuwa bas. Kigamboni Walisalimu amri na kusema kwamba Vitalis Ujenzi wanafanya vitu vikubwa sana sana sana. Sasa wewe ni nani ambaye hutaki kukubali? Bwana, usiache kutufollow kupitia mitandao ya kijamii as Vitalis Ujenzi pale mjini YouTube, Vitalis Ujenzi, Vitalis_Ujenzi pale Instagram na Twitter, bila kusahau Vitalis Ujenzi pale Facebook. Tunapewa nguvu kubwa sana na TBC Arusha, tukizidi kukurusha au kukurusha roho kwa vitu vizuri kama hivyo hapo. Yani wakati mjengo unaanza, pati zote ambazo sizoni zote nilikuonyesha ilikuwa ni maandalizi makubwa, au wanasema ilikuwa ni condition au yani ni mwanzo wa kitu kizuri kama hichi hapa. Ukiangalia fence hiyo, yani fence ya maana kabisa. Usitoe fedha zako kwa kuzipoteza tu mzee wangu. Toa fedha ili uweze kupata kile ambacho ni bora. Bana, Vitalis Ujenzi tunazidi kufanya vitu vizuri sana sana sana. Mimi naitwa FMC King. Ni ripota wako bora kabisa kutoka Vitalis Ujenzi. Bila kusahau kabisa kwamba tunapatikana Tanzania nzima popote pale. Na kazi zetu sisi zinafanyika kwa wakati, kwamba tunapiga plaster, tunafanya finishing za maana.